Rais wa kwanza wa Marekani kuzuru makao makuu ya Muungano wa Afrika AU mjini Addis Ababa, Ethiopia. Katika hotuba kwa viongozi wa mataifa wanachama wa muungano huo, Rais Barack Obama aliwaeleza ukweli kuhusu uongozi.
And I'm convinced that nations cannot realize the full promise of independence until they fully protect the rights of their people.
Kuhusu suala la haki za binadamu, Obama hakusita kutumia mfano wa Ethiopia.
I've been amazed at all the wonderful work that's being done here. And it's true that the elections that took place here occurred without violence. But as I discussed with Prime Minister Haile Mariam, that's just the start of democracy. I believe Ethiopia will not fully unleash the potential of its people if journalists are restricted or legitimate opposition groups can't participate in the campaign process.
Nchi ya Ethiopia imeshutumiwa kwa ukiukaji wa haki za binadamu, haswa dhidi ya waandishi wa habari, mashirika ya haki za binadamu na wakosoaji wa serikali hiyo. Ethiopia inakumbwa na mapigano katika mikoa mitatu ambayo inapigania kujitenga na serikali ya Uhabeshi kutokana na sera zinazotajwa kwa dhalimu. Mikoa hiyo ni Gambela, Oromia na Ogaden. Nchi ya Sudan Kusini pia inakumbwa na mzozo wa uongozi kwa mwaka wa tatu sasa. Kenya pia haikusazwa.
As I indicated during my visit to Kenya, the remarkable gains that country has made with a new constitution, with its election, cannot be jeopardized by restrictions on civil society.
Kuhusu demokrasia, rais huyo wa Marekani aliwakosoa viongozi wa Afrika ambao hawataki kuondoka mamlakani baada ya muda wao kuisha.
I am in my second term. It has been an extraordinary privilege for me to serve as the President of the United States. I cannot imagine a greater honor or a more interesting job. I love my work. But under our Constitution, I cannot run again. I can't run again.
Viongozi kama vile Yoweri Museveni wa Uganda, mwenyekiti wa sasa wa AU ambaye pia ni rais wa Zimbabwe Robert Gabriel Mugabe, Obiang Nguema wa Equatorial Guinea ni miongoni mwa viongozi ambao wameongoza kwa muda mrefu.
When a leader tries to change the rules in the middle of the game just to stay in office, it risks instability and strife, as we've seen in Burundi. And this is often just the first step down a perilous path. And sometimes you'll hear a leader say, well, I'm the only person who can hold this nation together. If that's true, then that leader has failed to truly build their nation. The AU's authority and strong voice can also help the people of Africa ensure that their leaders abide by term limits and their constitutions. Nobody should be president for life.
Kando na uongozi na uchumi, Obama pia amesema kuwa nchi yake itaendelea kushirikiana na mataifa ya Afrika katika kupambana na ugaidi. Alex Kiarie, QTV.
In this tree of humanity, with all of our branches and diversity,